Wa dunia.
La sana.
Wapi Kaseja uonekani?
Mimi nipo. Sasa hivi nipo Kagera. Nipo Kagera namsaidia Meki. Goalkeeper, kocha wa magolikipa.
Na umeona magolikipa ambao wamekuwa wakiwania tuzo usiku huu wa leo. Diarra amechukua tuzo nyingi. Kwa upande wako una maoni gani ya kumpatia Djigui Diarra?
Anastahili. Anastahili kwa maana amefanya kazi nzuri kwenye ligi, kwenye FA pia na kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi hanidai wala simdai. Anastahili na ni hongera kwake. Na naamini anachokifanya watu wengi kinawafurahisha na anafanya kazi nzuri.
Nadhani ni mpinzani mzuri wa magolikipa ambao wako sasa hivi kama kina Aishi Manula, wakina Benedict Haule na wengine.
Mimi nadhani kuna wadogo zangu wengi wana kitu cha kujifunza kupitia kwa Diarra. Kama walijifunza kwetu sisi na sisi tumeacha, leo wana nafasi kubwa ya kujifunza kwa Diarra. Ni golikipa mzuri, experience na anafanya kazi nzuri na naamini ni wakati wao wa kujifunza kwa kuona.
Nadhani kwa upande wako ni Tanzania wana, angekuwa Mtanzania tuseme hivi, angekuwa ni mshindani mzuri kwa Aishi Manula ambaye kwa sasa hivi yuko on chat.
Aishi anafanya kazi nzuri, kafanya kazi nzuri. Kwa hiyo usipompa heshima yake utakuwa unamkosea. Aishi ni golikipa mzuri na kafanya vitu vingi vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani Diarra angekuwa ni Mtanzania kungekuwa kuna ushindani mkubwa kati ya Aishi, na nadhani ingekuwa ni homework kubwa sana kwa mwalimu kuamua nani ya golikipa namba 1 ya Tanzania. Lakini naamini Aishi kafanya mambo mengi mazuri, tunapata tumpe hongera yake, na naamini bado ana nafasi kubwa ya kufanya makubwa zaidi ya vile alivyofanya kulingana na age yake na timu anaocheza. Na naamini na bado kuna magolikipa wengi wana vitu vingi vya kujifunza kwa Aishi, lakini saluti kwa Diarra.
Nadhani sasa hivi kwa upande wa magolikipa kumekuwa na ushindani zaidi kuliko zama zenu.
Ya, ushindani upo, lakini kiuhalisia Diarra na Aishi kuna gap kubwa, wamewaacha makipa wengi, ndio maana unaona leo hii tunamuongelea Diarra na Aishi.